Juu ya imani. Imani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini kama yako, lakini ukiambiwa uyaguze huwezi kuyaguza. Kuna watu huamini after this time Bwana atawatenda mema. Asante kwa vijana yule ambaye ametuchezea keyboard vizuri. Kevo, asante, karibu sana. Na nimesikia mumetoka nchi ya mbali, ile kaunti imepakana na hii yetu. Karibuni sana Nairobi, na Bwana wabariki. Isaiah 52, 54 verse 2. Panua mahala pa hema yako na yatandaze mapasia ya maskani yako, usiwakataze ongezo urefu wa kamba zako, vikase vikingi vya hema yako. Hapa tunaambua juu ya kuenlarge, kupanua. Ambia your neighbor, anza kupanua imani yako. Mwambie usimuogope, mwangalie, mwambie panua imani yako.
Panua imani yako.
Maybe alikuwa na kaimani kadogo, lakini sasa nianze kuwa na imani kikubwa. Sasa nikisema imani kikubwa, utaelewa nasema juu ya imani iliyo kubwa. Na hapo ndipo neno la Bwana linasema tupanue mahala pa hema yetu. Kupanua ni kumaanisha ni kuenlarge. Kama ulikuwa unakaa kasingo, unaamini Bwana unapanuka mpaka 2 bedroom, na unapofika 2 bedroom usitosheke na hiyo. Amen. Siku moja mhubiri mmoja alisema hivi, kama umezoea kukaa nyumba ya 2 bedroom, saa zingine enda tu hapa Komarock, ambia landlord, nataka nilipe deposit, hiyo ingine nitakulipa, lakini ukae hiyo nyumba hata kama ni 1 week. Uenjoy nyumba iko na choo ndani, iko na bedroom, iko na kitchen ndani, uenjoy tu. Na ikifika hapo mwambie niliona hii nyumba sitaweza kulipa, acha nirudi mahali nimezoea. Na urudi. Mradi tu umekaa nini? Self contained. Sio one bedroom, nasema 3 bedroom. Na iko na choo na kitchen ndani. Saa zingine hata ni vizuri kwenda kujaribu. Mzee mmoja nilikutana na yeye akiwa na key holder. Na si key holder ya kawaida, ya gari. Sasa alikuwa anafanya tu hivi. Nikamuuliza maana tulikuwa naogojea watu. Mimi alikuwa naogojea mtu ambaye sijui, na mimi nilikuwa ninaogojea mge. Oh, nilikuwa naogojea Baba Kevin. Kuna siku Baba Kevin aliniambia nimgojee mahali. Sasa tukiwa na hapo tukakaa na huyo mzee, alikuwa anafanya tu funguo zake hivi. Sasa nikamuuliza, ndugu yangu, na hii gari yako umepaki wapi? Kaniambia, umeniambia wewe ni mhubiri, wacha nikwambie. Mimi ukweli sina gari. Ile kitu niko naye ni holder. Nilinunua holder hii ndio nisisumbuliwe na watu. Kila mtu akinusa gari. Ni vizuri niwe na holder ya gari, yani ile alarm, nionekane niko na gari. Na kwa imani huyo mzee aliniambia ameishikilia na anakaanga naye akigojea gari yake. Kwa hivyo kuna yale mambo unafaa kuyafanya kabla. Simama akitarajia mtoto anaanzanga kutengeneza tu socks, kakofia, ama ninaongea ile sio hiyo.
Hiyo mtoto
Maana anatarajia nini? Mtoto. Na sisi kama tunatarajia Bwana atutende mambo makubwa, kuna yale mambo ya kufanya. Siku moja ndugu yangu alienda driving school, ulikuwa na gari, lakini ulikuwa unaamini muujiza wa gari unaweza fanya nini? Na akaenda driving school, na alipomalizia basi akakaa na license, lakini gari hafanyi nini?
inaweza tokea. Amen.
Hana. Leo kuna watu hapa pengine wanaombaga gari. Wacha nikuulize, kabla ya hujakuwa na gari lazima uwe na driving school. Kuna yale mambo unafaa kuyafanya. Amen.
Amen.
Kama hujakuwa na nyumba ambayo imekorogwa, ni lazima kwanza ununue kifagio ya kuja kufagia nini? Hiyo nyumba unainunua kwa imani. Unasema hii kifagio one day one time itafagia ile nyumba nitajenga. Na unaiweka hapo na unaiombea, naambia sikia kifagio, inasikianga. Siku moja nitajenga nyumba na yeye ndio utafagia. Amen.
Amen.
Wacha niwaambie juu ya mama mmoja alikuwa na wamama wengine kwa chama. Na sorry, nasema kupanua hema yako, kupanua imani yako. Usitosheke na yale mambo madogo uko naye, ati ukae hapo nimebarikiwa, nimemuona Mungu. No, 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 no. Ni hali ya kupanua hema zetu. Huyo mama alienda chama, na chama ilikuwa hii.
Siku yako ikifika lazima ununue TV ile black and white. Ilikuwa inaitwa Great Wall. Sasa wamama wakanunua, akasema atakuwa wa mwisho. Wakanunua, wakanunua, wakasungukana. Sasa wakisungukana, ndiye alikuwa wa mwisho. Alipopelekewa pesa, naye mtoto akafukuzwa shule. Sasa akasema hapa ni kwa imani. Hapa sio imani peke yake. Hata saa zingine ni kufanya nini? Vitu zingine zinaitwa crazy thinking. Akasema badala ya mtoto akae hapa, ndio nikimwambia nilikuwa na pesa nikanunua TV. Sasa wacha mtoto kwanza nilipie shule. Na kwa sababu ataulizwa na mama kama alinunua TV, unajua chenye alifanya? Alienda akanunua aerial. Akaweka aerial na akaifuruta kamba ikaingia kwa drawer na ikafungwa na ikakaa hapo. Kama ungeenda na kwambia we, saa hii sipendi hiyo kitu ikiongea, watoto watafanya study. So akona good excuse kwamba hafungui TV maana itawazuia watoto masomo wasisome. Na siku moja TV hakuna, aerial iko. Brother yake akapitia hapo, ilikuwa saa 7. Akasema, ai, dada yangu naona amebarikiwa, wacha niingie ni watch news ya saa 7. Na alipoingia akamwambia, my sister, salamu baadaye, nifungulie TV ni watch news. Kamwambia, brother, it's a long story, nitakupatia baadaye, kwanza kunywa kachai. Akamwambia hapana, nataka kuona news. Sasa ilibidi yule mama amwage roho yake, akamwambia mimi sina TV, lakini aerial niko naye, kabati ya kuweka hiyo TV niko naye, lakini TV yenyewe nilipewa pesa ya chama na wamama, tulikuwa tunafanya merry go round. Na ilipofika wakati wangu sikuweza kununua hiyo TV, maana fulani alikuwa amefukuzwa shule, nikamlipia school fees. Brother yake alimwambia saa hii ingia kwa gari twende tukanunue TV. Akaenda akanunua TV, wakarudisha kwa nyumba. Na ilipowekwa pale akaambiwa hata maana masaa ya matangazo imeisha, wewe barikiwa na hiyo. Ndugu yake akaenda. Anza yale mambo madogo unayoyaweza saa hii, ukigojea mambo makubwa yanayokuja. Bwana asifiwe sana. Usikae tu kama mtu ambaye hana maono, kaa kama mtu aliye na maono ya mambo makubwa. Mzee mmoja na hapa Ukambani, pole, hata Ukambani ni Kenya, na hapa alienda akaamua mahali atajenga nyumba yake, akaanza kuokota mawe moja moja. Huyo mzee anaitwa namna gani? Kabita. True story. Kabita akaanza kuokota mawe moja akitupa pale hadi kwa ikajaa maroli. Lakini ukweli wa mambo ni alikuwa anaambia watu wake, hapa ndipo tutajenga nyumba mpya, tutoke ile confused room, ni kitchen, ni nyumba ya kulala, na hata mbuzi walikuwa wanalala ndani na kuku. Lakini kwa imani akaanza kuokota mawe akiweka pale. Na one day ndugu wetu mmoja anajengeanga watu, anaitwa namna gani? Jeremy. Akapitia pale na akaangalia, akasikiza roho wa Mungu akimnenea. Na alipoingia akakuta huyo mzee pali wanakaa na vile anakaa na ako na watoto wakubwa, akamhurumia, akamuuliza ungependa nikujengee wapi? Akamwambia kuja. Akamwambia hii mawe yote nilikuwa nakusanya kwa imani na hapa ndipo natamani kujenga. Huyo mzee alijengewa 3 bedroom na kitchen na choo ambayo iko na bathroom. Within 1 month alikuwa na nyumba mpya. Na hiyo ndio inaitangwa kuwa na kuwa na imani.
Imani. Imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa ambalo liko na imani linaendanga mbali kupitia imani. Mshirika ambaye ako na imani hachukuangi neno la Sunday na anasahau neno moja tu la Mungu, maana liko hai. Neno ambalo ninaongea na nyinyi liko hai, linaweza kukutoa from point A to point B. Bwana asifiwe. Ninaongea hivyo maana ninajua na nilifahamu baadhi yetu hatuna imani ya kututoa point A to point B. Amen. Neno linasema basi panua mahala pa hema yako, hata kama hauna kitu ya kufanyia, anza sasa kumaki boundary. Hata kama ni ushago, uko na kanyumba kadogo, chora hapo mbele, useme next year nyumba yangu inafika pale. Anza hata kama ni kazi na uko na mahali padogo pa kufanyia kazi, ambia Mungu na uangalie hiyo kazi.
Within a few days wewe biashara unapanuka, utafika pale. Hapa kutakuwa kwote ni kwangu, na una surround hapo. Hawa ni wana wa Israeli waliambiwa waanze kupanua, maana already Mungu alikuwa na mambo mazuri in store. Ambia your neighbor, Mungu akana mambo mazuri. Na Biblia inasema na yatandaze mapasia ya maskani, yatandaze mapasia ya maskani yako. Wacha nikwambie, kama kuna kitu kiko na danger, ni uende uhamie nyumba ambayo ni ya 4 bedroom na hauna curtain. Hiyo ndio siku utalala kama hujajifunika kitu. Utakuwa confused mpaka uchukue blanketi uifanye curtain, maana hauna hata curtain. Kama ni mimi wewe na sijaingia nyumba kama hiyo, ninafaa kuanza na curtain. Si hata curtain nitafanya kazi siku ya nyumba kubwa. Sasa kuinunua leo. Ambia your neighbor, vitu zingine ni za kufanya saa hii. Kuna vitu za kufanya saa hii. Usikae ungojee hiyo siku, maana hizo vitu zinakuja kama unaamini katika yale mambo. Lakini kama uamini, tosheka tu hivyo. Bwana asifiwe. Lakini naongea na wale ambao wanaona mbali, wanataka Bwana awatende mambo makubwa. Anza na madogo, mambo madogo madogo. Ukianza kujenga nyumba, si lazima uanze na simiti, lakini ukinunua simiti sitaharibika. Siende kwa huyo mtu anausanga simiti, umwambie nimeweka deposit ya mifuko 5. Mwezi ujao nitaweka ingine deposit ya mifuko 5. Ukianza kujenga utakuwa na 50 bags ya cement, na hiyo siku ndio utabeba uende ukajenge. Na Biblia inasema usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikase vikingi vya hema yako. Kukasa vikingi ni kuweka imani. Kukasa vikingi ni kuweka imani. Na Biblia inasema ongeza urefu hata wa kamba. Amen. Saa zingine ni vizuri kuongeza mambo ambao ni ya kiimani, unaongezea kama vile nimekuambia. Ukitaka gari leo ni lazima uwe na license. Ukitaka basi kuwa na nyumba iko na madirisha mingi, anza kununua curtain. Hiyo ni imani ya kwamba siku moja unahama hiyo nyumba ya kadirisha kamoja kama haka ketu kameangalia na huko na kale kengine. Lakini ni vizuri hata kuwa na curtain saa hii mapema, curtain nzuri za dirisha hata ya kanisa. Amen. Ziziko. Sasa si kwa imani tunaanza kuzinunua tukiziweka. Ndio ile siku tutaweka madirisha na ziko hapa. Basi tutakuwa na curtain already tumezinunua. Lakini sio siku ya dirisha tukiweka curtain kumako. Hivyo ndivyo mama anaulizanga mabwana zao, curtain kumako. Na tulikuwa na muda wa kuzinunua, na huu ndio muda wa kufanya yale mambo ya utangulizi. Amen. Na napenda verse 3. You will stretch all over. Kwa maana utaenea upande wa kuume. Sasa ni wewe. This is your word. Na hili ndilo neno Bwana alinipatia nikuletee. Maana wewe, sema mimi. Mimi nitaenea upande wa kuume, upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Hiyo ni agano la na sisi leo, maana neno la Mungu liko hai, neno la Mungu ni la kweli. Mungu mwenyewe hajawahi ongea uongo, na Biblia inasema maana utaenea. Sasa kuambia juu ya ombi la mtu mmoja, lakini wacha niseme, maana hamjui ni nani, na yeye akijua atajua nilikutana na ombi, nilimuombea. Aliniambia anataka kununua plot mjini na plot ushago. Sio ni kupanua imani, sio ni kuwa na good vision hapa mjini na ushago. Mwingine akaniambia nimwombee amalizie nyumba, which I did. Mwingine akaniambia anataka kuanza na niliomba, na baadhi ya mambo mengine. Hata wengine waliniambia watajazwa na Roho Mtakatifu, na leo natazamia watu watatu wajazwa na Roho Mtakatifu ambaye walitamani kujazwa, na mimi sijazi, ni wao tu Bwana atawajaza, bora wako na imani. Amen. Kama vile ulivyopokea wokovu, ni rahisi hata kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. You stretch all over. Wewe utapanuka upande wa kushoto na upande wa kulia, na sio wewe, Ahadi hii ni yetu na watoto wetu. Bwana asifiwe. Kama vile laana hupata kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, hata baraka zinaweza tupata sisi. Zilimpata nani kwanza? Isaka. Akabarikiwa nani? Yakobo. Baada ya Yakobo akabarikiwa nani? Yusufu. Baada ya Yusufu akabarikiwa nani? Ai, imefika hapo. Okay, kizazi cha kwanza ilikuwa Isaka, Yakobo, Yusufu, eh? Si hata Daudi walikuwa wa huo ukoo. Si hata Suleimani
Daudi ako kwa hiyo ukoo.
Ukoo huo. So hiyo lineage, baraka zinatufuata na tukisinyakua sisi, unafikiri tutakaa nazo milele sisi tu? Sitafikia watoto wetu. Nao watoto wakifikiwa na hizo baraka watasustain, watasitunza zifikie hata watoto wao. Maana Biblia inaahidi sio wewe, ni wajukuu wako. Chenye unatafuta leo si ya watoto wako, ni ya wajukuu. Maana already watoto wako walitafutiwa na babu yao. Na wewe sasa nung'ang'ane, utafutie chenye utaachia wajukuu wako. Na hivyo ndivyo Biblia huenda. Biblia haiendi kama vile tunavyodhania ati mimi nataka kuachia watoto wangu urithi. No, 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 wajukuu. Maana urithi yako urithi ambao uko naye ni ya wajukuu wako yenye umetafuta. Lakini kama ilikuwa ni ya baba, bado basi imebakia urithi ya wajukuu wako, ya baba. Lakini ya babu yetu ni urithi yangu, na urithi ya baba ni urithi ya watoto wangu ama wajukuu. Now Biblia inasema kwa maana utaendea upande wa kuume na upande wa kushoto, nao wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Mimi ninapofuata hii barabara ya Mombasa Road na hii ambayo nimeitembea miaka mingi ya Kangundo Road, kuna mahali nafikanga nakuta mahali singetamani, lakini leo ni maisonette ziko huko. Kuna manyumba makubwa makubwa. Hebu jaribu kuuliza bei, unaambiwa mamilioni leo. Lakini enzi zile nilikuwa nikitembea hivyo, ilikuwa kichaka. Na mimi nataka kusema hivyo, I wish I knew. Huko kulikuwa kunaonekana kama ukiwa kichaka, tungeanza kumiliki mapema. Bwana asifiwe sana. Na unajua mkikuwa nasemanga namna gani? Nairobi yaga iwoke. Andũ mekĩte atĩa? Na mimi sitaki mlale usingizi wa kiroho. Hiyo ni kusema Nairobi ilimilikiwa tukiwa tumelala. Na mimi kanisa nasema hivi, kuna mambo ya kumiliki wakati huu. Kuna mambo ya haki, kuna mambo ya kupokea kwa imani. Verse 4. Mungu hatakuaibisha. Mungu hatakuaibisha. Usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hautahaibishwa. Wale ambao wanamwamini Mungu, wale ambao tunajua tumeokoka ukweli, 100% tumeokoka. Ni vizuri kuweka imani yetu katika Bwana, maana kuna hii agano la Mungu. Na hilo ndilo neno ambalo nilisikia likinitia nguvu, nilisikia linakutia nguvu ya kwamba Bwana hata kuashiria uhaibike. Amen. Tell your neighbor, mimi siaibiki. Na unajua Yesu alisema namna gani? Kabla haujaanza kujenga, kabla hujaanza mradi yoyote, uhesabu nini? Gharama. Uhesabu nini? Gharama. Gharama ya kupokea vitu vya kiroho ni imani. Si pesa, ni imani tu. Unakuwa na imani, unakuwa na imani, na imani ni imani, na juu na nje na chini hakuna kitu kingine, ni kuamini. Unaamini Bwana atende mambo makuu. Acha niwaambie muujiza ulifanyika kwetu. Sunday after 3 weeks nikatokea barabarani. Na nikiwa hapo barabarani naye tingatinga ilikuwa inalima barabara. Nikiwa hivyo ikakuja ikasimama karibu na geti ya kwetu, ikaharibikia hapo. Dereva akaniuliza ninaweza paki hii tingatinga? Nikamwambia hey, ingiza hapa ulete. Akaniambia maana hydraulic ndio haina nguvu na imeisha. Nitaingia kama ninakwaruza hii barabara nifike huko na asubuhi nitakutengenezea vizuri. Nikamwambia wewe peleka tingatinga. Sasa hiyo namwambia wewe peleka upaki. Alafu sasa jioni watoto walipokuja kusema ala, kwani pastor umenunua tingatinga? Nikamwambia hata maroli zimeenda kazini na hata tingatinga imekuja na ilipakiwa tu karibu nyumbani kwetu. Na asubuhi wakati hydraulic ilijazwa, Hiyo tingatinga ililima barabara, ilitengeneza barabara. Sasa area ya kwetu watu walikuwa wanasema tumekubali you are a leader. Kama hata barabara inatengenezwa, we believe you are a leader. Na ni vizuri. Nilianza kuambia Mungu vile barabara nzuri imetengenezwa, si Bwana unijengee at least kanyumba kazuri, hata mimi nijengee kanyumba kazuri. Na tulikuwa wazee wengi hapo, na tingatinga haikuharibikia kwao, ilikuja kuharibikia kwa gate. Kwanza wakati tulifika kwa gate, nikaiambia ingia, next time ukikuja kwetu utaingia tu vizuri na hutakwama. I'm telling you, hautakwama. Itengenezwa vizuri, na ninamshukuru Bwana kwa sababu ya jambo hilo. Yaani miujiza inaanza kufanyika hata kabla, lakini ninajua ni kwa nini. Ni kwa sababu imani hutangulia na imani haichelewi. Imani ukianza kuamini, kazi yake imani ni kufanya kazi iliyo ya imani. Amen. Na wale ambao wako na imani, mambo makubwa inafanyika kwao. Sisemi kwa sababu tu ya barabara. Barabara ni kitu kidogo. Bwana anaweza fanya mambo makubwa. Amen. Nilikuwa ninauliza Mungu kama ni lami ilikuwa inawekwa, si hata mimi ningemwagiwa lami. Lakini kwa sababu barabara ni ya murram, na mimi nikaonja tu murram kidogo, kaambia Mungu ni asante. Kaambia Mungu ni asante. Maana hiyo barabara kamenitesa miaka mingi. Si hata waliteseka one day, kajua ka barabara. Sasa hii Mungu ametutenda mema. Nilikuwa nataka kusema hivi. Mambo ya kuamini, mambo ya kutoaibika, mambo ambao si ya kuaibishwa. Wale wanaomwamini Mungu hawataaibika, maana imani yao si katika vitu, si katika mambo, ni katika Kristo. Usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Amen. Wewe si mtu wa kukaa Nairobi, utoke Nairobi bila kitu. Jamaa moja alisema, uria waumire kwanyu we tiguo gacoka, waumire gacoka. Hiyo ati ugacoka wikuite. Yaani vile ulitoka kwenu hautarudi hivyo. Ulitoka huko kwa miguu, lakini siku ya kurudi utarudi bado kama umekaa chini. Ukiwa umejibeba. Hiyo ni imani. Bwana asifiwe. Hiyo ni imani. Biblia inasema maana hutaaibishwa. Siwaambie mtu wewe hautaaibishwa. Na sio mimi ninasema, ni neno la Mungu na ni Mungu. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Amen. Hebu fikiria aibu ya ujana. Mtu akiwa kijana, one day nilikuwa youth. Ninajua aibu ya kijana. Ninajua masengenyo ukiwa kijana, masengenyo unaosengenywa naye. Hata wamama na wazee leo sisi husengenywa, na najua aibu ya mambo zingine za kusengenywa. Ukiandamana na bibi ya mtu unaambiwa, ukiandamana na msichana naye ni kijana, mambo na akili zako hata ziko wapi? Unajua kuna vitu zingine wale wa dunia wanatufikirianga sisi tuko hivyo, sisi tuko tofauti na hiyo. Kuna vitu zingine saa hii sisi kusumbukia, kuna mambo ambayo tunayaangalia tukiyasahau yanayoonekana. Bwana asifiwe. Wale wanaona nikitembea na mama fulani na ni bibi ya mwenyewe, wote waongee chenye wanaongea, lakini imani yangu na mambo yangu na matendo yangu haiko hapo. Nina focus, kuna kitu ninatazama. Bwana asifiwe. Wacha waongee usiku walale, wacha waongee na mimi niendelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni vizuri aibu ya ujana, aibu zote Mungu anakuondolea. Naye kama ni kijana, kaza mwendo, usiogope wanaoongea, wacha waongee, lakini wewe uwe na imani ya mambo unayoyatazamia na unayoyatamani. Biblia inasema hutaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena, hatutakumbuka tena. So ni vizuri kuamini. Bwana asifiwe. Vizuri kuamini, na ni vizuri kuamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Once tulikuwa na pastor wa kwetu, alikuwa anatuambia ni vibaya kukuja nyumbani mwa Mungu mikono mitupu, na akaanza kutafsiria haya mambo, akatuambia wewe ukiwa unakuja kanisani na ukweli hauna sadaka, usisumbuke, ingia na hapo, kata majani ya kufagia kanisa, funga vizuri kama kifagio, tuletee, useme hii ndio sadaka yangu.
Na ukikaakaa uone sasa umeleta mafagio nyingi, badilisha ulete jerikani ya maji kumwaga mwage hapo madhabahuni ama mahali watu wanakaa kusiwe na vumbi. Na ile mahali tulikuwa tunaambiwa hivyo. Leo nilipokuwa nyumbani nilipitia hapo nikakuta kanisa kubwa ya mawe, na nilianza kureflect ile story tulikuwa tunaambiwa pale. Na mimi ninajua tunapokuja ndani ya nyumba ya Mungu hatukujangi mikono mitupu, na ndani yetu hatukujangi nyumba ya Mungu kama mazoea, lakini kila siku vizuri kuja na ombi mpya, na kila siku andika ombi lako mahali. Habakuki aliambiwa maono yaandikike kwa herufi kubwa, hata kama itachukua muda. Haya maono ni ya wakati ambao umewekwa. Kwa hivyo ni vizuri maombi yako, maono yako yaandike mahali. Bwana asifiwe. Kuna zingine Ibrahimu hakutimiza na Isaka hakutimiza, zilitimizwa na nani? Huyu jamaa alikuwa na watoto 12. Si ndiye alitimiza? Ni Yakobo. Angalia, Mungu alimwambia Ibrahimu, na hiyo kitu niliweka kwa group ya church, ya kwamba nitakubariki na uhame. Akaenda 300 miles kutoka kwao, na alipofika huko ugenini alienda kwa imani. Nchi hakuwa ametembea, nchi ambayo hakuwa ameijua, mahali hakuwa amekaa, na hakujali nitakapokuwa ninaenda nitakutana na akina nani, lakini alienda na akafika huko kwa imani. Mungu akamwambia uzao wake utakuwa mwingi. Lakini kwa imani si alikuwa na mtoto mmoja, one child. Na hiyo mmoja Mungu akimwangalia anaona taifa kubwa. Bwana asifiwe. Kama hauna baraka nyingi, uko na baraka moja. Hiyo moja ndiyo mwanzo wa baraka nyingi. Ambia your neighbor, hata kama hujabarikiwa, chenye uko nacho ndiyo mwanzo wa baraka. Mwambie chenye ako nacho ndiyo mwanzo wa baraka. Hiyo unaweza shika kila asubuhi na kila jioni. Hiyo ndiyo mwanzo wa baraka. Wacha nikwambie, kuwa na nyumba ambayo unafunganga na kifuli, ama zile nyumba tumekodesha hizo makifuli ni za malandlord. Nani ako na nguvu? Si ni mimi, maana ninamlipanga na yeye hawezi akakaa huko na ajilipe. Kwa hivyo mimi ni bora hata kuliko landlord. Na kifuli yangu nikiwa nimefunga, na utalesa kuja ongezee yake. Mimi niko na power hiyo nyumba, maana ninafunga. Lakini yeye hakujangi kufunga kila wakati. Lakini I have the authority kwa hiyo nyumba ninaifunganga. Nikitaka kubadilisha meza, hata uliza kwa nini ulibadilisha? Ni mimi, maana ni kwangu. Na sisi saa zingine ni vizuri kubadilisha hata njia ya maombi. Njia ya maombi. Umeomba ukiangalia tu jambo moja kwa muda mrefu. Amini. Biblia inasema yeye hatakuaibisha na yeye hatakufanya uone aibu. Yeye hatakuaibisha. Kwa hivyo ukiomba jambo moja, hama kwa hiyo, enda kwa nyingine. Ambia your neighbor, hama kwa hiyo ombi limezeeka, omba lingine mpya. Mwambie awe na ombi mpya. Another day niliomba kwa simu 1 hour, nikiombea dada mmoja akiwa kwetu na akiwa shambani peke yake. Tulikuwa tunaomba kwa imani juu ya mchanga ambaye alikuwa amenyang'anywa. Na tulipokuwa tunaomba, tuliomba mambo matatu. Jambo moja ni juu ya shamba ambayo alikuwa amenyang'anywa. Jambo la pili ni promotion ambayo alikuwa imefunikwa kwa muda mrefu. Now, ile ilitangulia ya kwanza ni mchanga. Alikujiwa siku moja akaambiwa, barua za shamba yenu chukua, na kutoka leo nimeachilia shamba yenu ni yako. After 1 week alipoenda kazini akaambiwa leo hauingilii hapo, ile itakuwa ofisi yako, na akapata promotion, na alikuwa ananiambia mshahara wake ni 100,000. Mwangalia dada tu tulikuwa tunaabudu naye hapo, anaanza kupata mshahara ya 100,000. Kashindwa huyu Mungu kama anaweza kumtendea hivyo, si hata mimi. Kama anaweza tendea mtu, na ni maombi tunaomba kwa simu, anaweza kumtendea hivyo. Na wewe ambao unaniona live live, si kwa simu, si Mungu anaweza kutendea zaidi. Another day, dada mmoja anaishi Texas. Msichana wake alikuwa ameolewa kwa muda wa miaka 10, hakuwa na mtoto. Na tukaandikiana messages za Facebook.
Maana nilijuliana na yeye kupitia mwalimu wangu alikuwa alisomesha Bible school. Akaniambia amenijua kupitia mwalimu wake na sasa anataka nimuombee. Mtoto wake ameolewa na ako na miaka 10 na hawana mtoto. Na mimi nikamwambia aamini. Na tuliomba tu. Imagine unaomba kwa Facebook na ni maombi una type. Na yeye anasoma analifurahi. Alafu nikamwambia venye atafanya. After that akabarikiwa na msichana. Kukaakaa kidogo tukaomba tena akabarikiwa na msichana mwingine. Sasa ako na wasichana wako na zaidi ya miaka 5 5. Yule mdogo ni zaidi ya miaka 5. Amebarikiwa. Facebook. Na si Kenya, ni ng'ambo. Na wewe ambao uko hapa na tuko na wewe hapa, ni jambo gani Mungu asiloliweza? Ni jambo gani mbele za huyu Mungu ambaye anaahidi kuto tuaibisha? Bwana asifiwe sana. Ile kitu nataka tufanye leo ni uanze kupanua hema yako, ni uanze kupanua imani yako, ni uanze kuwa na imani. Amen. Yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu for 12 years, ni miaka 12, alisema nitakapoenda pale kwa Yesu sitaki kitu kingine, naenda tu kuguza upindo wa vazi lake. Na alipoenda akaguza tu upindo wa vazi lake, alipona, alipona, akapona. Sio hiyo tu, siku moja Petro na wanafunzi wakiwa kwa mashua, wakiwa wamelala, wakaona kivuli kikitembea, wakasema ni mapepo, wengine wakasema ni mashetani kule katika ziwa la Galilaya. Lakini Petro alipoangalia akamuona ni Yesu. Alimuuliza Yesu. Alipoona alimwambia hata mimi ninataka Yesu nikuje kwako nikiwa natembea juu ya maji. Petro alitembea juu ya maji?
Ndio.
Alitembea, si ni kweli? Alitembea. Na mimi nataka leo tuweze kuwa na imani ambayo inaweza tutembeza mahali ambao hatujai tukafika. Amen. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuamini mambo ambayo leo hayako, unaamini kesho itakuweko. Imani ni kuamini mambo yanabadilika na unayabadilisha kwa maombi. Hiyo ndiyo imani. Bwana asifiwe. Baadaye alipoona akaanza kufikiria, na alipokuwa anatembea kwa maji, Biblia inasema na alikuwa ameanza safari ya kuelekea mahali Yesu yuko. Alifika mahali akaanza kuona shaka, akaanza kujisahau, akaona ni kana ni kwamba ni nguvu zake, lakini kama mwanadamu akafikiria kama mwanadamu. Ambia your brother, usifikirie kama mwanadamu, your neighbor. Mwambie afikirie kwa imani, aanze kufanya mambo kwa imani. Amen. Na Biblia inasema alipoingiwa Kikuyu inamuitanga vizuri omodo, yaani anahama spiritually, anaingia kimwili. Akaanza kufikiria kama mwanadamu, akaanza kusama. Na Yesu akamuuliza Petro, mbona unaona shaka? Akanyosha mkono akamshika. Bwana asifiwe. Na mimi na wewe tuko hapa leo, tushikane mikono kwa imani, ndio na wewe usione shaka tena, uanze kupokea mambo mapya. Bwana asifiwe sana. Already niliona baadhi yenu mkianza kufanya mambo makubwa. Saa hii hayaonekani, yako chini, saa hii hayaonekani, yamejificha, lakini yanatendeka. Maana Bwana alinena nasi. Bwana alinena nasi. Ni nini uliaminia Mungu akufanyie? Endelea kuamini. Endelea kuamini. Ile kitu hufanyika. Na hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia. Hii stima saa hii, nikienda kwa hii stima, si inawaka? Hii stima inawaka. Nikifanya tu hivi, automatically nitazima mwangaza. Kuna maombi mengine si lazima ati ukiomba saa hii ifanyike, lakini stima ukiakisha inawaka. Ona. Ni kufinya tu inawaka, si ni kweli? Lakini maombi zingine ni uombe na ungojee. Amen. Stima ndio utaakisha izimike, uzime izimike, uakishe iwake. Maombi mengine ni uombe na uamini. Ninaomba hivyo nikiwa najua baadhi ya watu wengine hata ni kuchoka wamechoka. Wameomba, wanasema wameomba muda mrefu na wamechoka. Usichoke. Usichoke. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kumwamini Bwana. Umeomba, endelea kuomba tena. Umemwambia Mungu, endelea kumngojea Mungu.
Watoto wengine waliniambia wanataka chenye wanasoma. Mungu awakumbushe na Bwana awafanye kuwa wenye hekima shuleni. Na mimi nataka kuambia hivi watoto, ni mambo hii ni kumwamini Mungu. Ni kuamini Mungu. Unaambia Mungu, niliamini, tumeomba na ninajiombea, na kwa imani unasema hii nitapita mpaka nifike mahala wengine hufika na zaidi yao. Bwana asifiwe sana. Ni imani. Vitu zingine hazifanyiki tu hivyo, ni kwa imani. Bwana aliponiambia nikuje nianzishe kanisa hili, sikujua, na baadhi ya mambo Bwana aliniambia wakati huo, leo naweza kuyaona, leo naweza kuyashuhudia. Jambo la kwanza nianzishe kanisa. Jambo la pili, atanipatia wachungaji ambao na wao wametupwa, hawana mtu wa kuwachunga. Leo tuko na wachungaji, tuko na makanisa ambao wale wachungaji wanakujanga hapa, saa zingine wanakujanga tushauriane, tutiane nguvu na niwaoneshe mwelekezo. Mimi sikuwa ninajua Bwana anaweza fanya hivyo, ila leo ninaweza shuhudia yale Bwana ameyatenda. Na mbona wewe Bwana asikutendee? Kama ningekuwa na kiboko ningeanza kukutandika wewe uamini. Kama ningekuwa na jambo la kufanya uamini, hiyo ndiyo ningekunywesha kama maji, uweze kumwamini huyu Mungu ya kwamba anaweza kukutoa mahali saa hii huko mpaka mahali pengine. Ndio tukifika at least katikati ya mwaka huu uanze kusema nimemuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Uanze kumwasema nimemuona Mungu. Kama ningekuwa na uweza wa kuwaweka imani iliyo ndani yangu niwaweke ndani yenu, leo ningeweka wengine zaidi hata ya wengine, dramu mzima ya imani, dramu, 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 ndio mwanze kupokea mambo makubwa. Maana huyu Mungu ambaye ametuokoa ni Mungu wa kweli, si mwanadamu aongee uongo. Yeye hata kudanganya. Mambo yanaweza yakadelay, na yale pengine ulianzisha yakadelay. Listen, Ezra 5 verse 16. Ezra 5 verse 16. Ezra ni kitabu ambacho kinaongeanga juu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, juu ya ujenzi wa mahala ambapo palikuwa pameachwa ukiwa. Na mimi nataka kusema hivi, ninapo nena hili neno ambalo ni la mwisho, tuingia kwa maombi. Bwana anaweza anza kukujenga upya wewe. Unaweza jengwa upya wewe. Mahala ambao mambo yamekwama yanaweza anza kutembea leo. Amen. Najua kuna mambo yanaendanga yanafika, ni kama gari ikifika mahali isukumwe, unasikia izimike, unasikia sasa hii ni ya kusukuma. Sasa kuna vitu zingine leo tunasukuma kwa imani. Kwa imani. Usukume mambo kwa imani na uanze kupokea mambo mapya kwa imani. Ezra 5 verse 16. Ndipo yule Sheshbaza alipokuja akaupiga msingi wa nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na tangu wakati ule hata leo imekuwa ikijengwa, wala bado haijafanya nini? Maana ilifanywa nini? Ilipigwa. Kuna vitu zingine shetani alizipiga zetu na ni zetu, lakini leo tunasema tutaanza kumalizia, tutaanza kuclaim chenye ilikuwa ni chetu. Huyu mama, sijui ni mama ama ni mzee, alipiga ukuta wa nyumba ya Mungu iliyokuwa kule Jerusalem, hata kama ilikuwa inajengwa. Biblia inasema ilikuwa inajengwa na bado haikuwa inamalizika. Imagine ukianza kujenga kitu na akiishi, ukianza kujenga mjengo na uishi, utasikia namna gani? Utasikia vibaya. Hiyo mijengo ambayo mumejenga na aishi, hiyo ndio ninasema tunaijenga kwa jina la Yesu. Hiyo mambo umeanzisha na aishi, leo kwa jina la Yesu lazima iishe. Amen. Hiyo doa unataka kujaribu na inakushinda, leo tunataka sasa uiweze kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Yale mambo tunaona ni mangumu leo, hebu tuyasukume mbele za Bwana tukimwambia ni lazima yafike mahali yanafaa. Hata wewe ufurahie ukiwa umejenga nyumba na umeweka gate. Najua ukimaliza kujenga nyumba weka gate, si ndio? Ukimaliza kujenga nyumba weka paa, ionekane hiyo nyumba imeisha. Na zile ambazo hazijaisha leo tunatabiria kuisha kwake kwa jina la Yesu. Sitaki kuhubiri zaidi hapo. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka tumwambie Bwana, Yale mambo ambayo tumejenga na yaishi yaanze kukamilika, hata kama shetani anayapiga. Leo tunaye Mungu mkuu ambaye anaweza kumpinga huyu shetani na mambo yetu yaanze kusonga, mambo yetu yaanze kuendelea. Hata kama ni kazi, ulienda ukaambiwa application yako haionekani, tuma nyingine na uamini mambo makubwa yaanze kutendeka. Amen. Na mnipatie ruhusa leo niingie katikati yenu. Yule mtu tu nitaguza, nitakuwa nahitaji kuongelesha yeye na niombe pamoja na yeye. Lakini kabla ya hivyo, wale walisema wataka kujazwa na Roho Mtakatifu wakaribia huku, ni kwa imani tu. Sisi hatujazi, mimi sijazi, lakini Mungu ndiye hujaza na Roho Mtakatifu wake. Nyinyi muanze kuongea na dimi hata kabla hamjafika hapa madhabahuni. Kwa hivyo si mambo ya kugojea, si mambo ya kuimba, ni mambo na kumwamini huyu Mungu, naye Bwana aanze kutendea. Na wale wengine tutainua imani zetu pamoja, tukielekeza macho yetu mbele za huyu Mungu ambaye aliniokoa na akakuokoa once, na huyo Mungu ndiye ako na uweza ya kuyatenda mambo makubwa. Muko tayari? Tuko tayari kwenda mbele za Bwana? Tuko tayari kumuita Mungu? Wewe hujajazwa na Roho Mtakatifu, anza kujazwa, anza kujazwa, anza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Mimi sijazi, ila Roho Mtakatifu ndiye ujaza. Kadiri aonavyo ndivyo vyema. Baba, tumesongelea mbele zako kama wanao na watumishi wako, twanyenyekea mikononi mwako siku hii ya leo. Mfalme mwema na Mungu wangu, tunaamini pamoja na wapendwa hawa chenye wamekuja kukipokea mbele zako Bwana, hicho ndicho wanakipata. Sisi kwa uweza na kwa nguvu zetu hatuna, ila wewe tu ndio unayeweza. Na siku hii ya leo ninafungua mbingu, nasema mbingu ikafunguke juu yao na kaanza kupokea mambo wanayotamani kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia Roho Mtakatifu wa Mungu, naachilia moto wa Mungu juu yenu. Anzeni kupokea sasa kwa imani, anzeni kunena na lugha mpya kwa imani, pokeeni huo ujazo in the name of Jesus. Pokea, anzeni kunena na lugha sasa, anzeni kunena na lugha sasa, anzeni kunena na lugha sasa, anzeni kuona maono sasa, anzeni kutabiri sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena ujazo wa Roho Mtakatifu, ninanena ujazo wa Roho Mtakatifu, ninanena ujazo mpya, ninanena nguvu mpya. Ewe ujazae, wajaze wapendwa hawa, wewe ujazae, anza kuwagusa in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu ninanena mkapokea ujazo, nanena mkapokea ujazo, nanena mkapokea ujazo. Kaanze kunena kwa lugha mpya, kaanze kuona ndimi mpya, kaanze kuona maono mapya katika jina la Yesu. Ninafungua mbingu sasa, ninafungua mbingu sasa. Hebu Bwana wa Mungu wa Israeli, kama ilivyofanyika siku ya Pentekoste, Bwana Mungu wa Israeli, ujazo wako ukatembee na wao, waguze wajaze, waguze wajaze. Bwana, mioyo yao ikafunguke, hebu wakatamani wa ujazo katika jina la Yesu. Ninasema ni asante Jehova Bwana, wakalie nguvu zako zikawe juu yao, nguvu zako zikatembee na wao, ukiwatendea mambo mema na makuu katika jina la Yesu. Mfalme mwema na Baba yangu, ninanena kwa jina la Yesu, karama ya ujazo mpya na karama mpya. Ninanena karama mpya, ninanena karama mpya, ninanena karama mpya, nanena karama ya uinjilisti, nanena karama ya utabiri, nanena karama ya miujiza, nanena karama mpya katika jina la Yesu. Anza kupokea karama za Roho Mtakatifu, anza kupokea hizo karama za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, ninakushukuru kwa wapendwa hawa ambao Bwana ulinituma kwao. Bwana ulinifanya nikae nikiwaombea. Mfalme mwema na Baba yangu, leo ndiyo siku yako ya kujitukuza. This is your day. Receive Jesus mighty name. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Pokea.
Katika jina la Yesu Kristo, mukapokee nguvu mpya, mukapokee ujazo mpya, mukapokee ujasiri mpya, mukapokee maono mapya, mukapokee falme kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu mpya, naachilia nguvu mpya, naachilia maono mapya, naachilia ujazo mpya. Pokea sasa, pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokeeni sasa. Fungueni mioyo yenu, fungueni mioyo yenu, fungueni mioyo yenu mbele za Bwana, fungueni mioyo yenu mbele za Bwana. Na Bwana wa amani, akili yake ipitao akili za wanadamu, akaanza kuyafanya mambo mapya ndani yenu katika jina la Yesu. Anzeni kupokea, pokeeni, pokeeni nguvu mpya kama neno lako Bwana linavyosema. Uliwaambia wanafunzi wako watapokea nguvu mpya atakapokuja juu yao Roho Mtakatifu. Na mimi nasema Roho wa Bwana, anza kuwajaza upya, anza kuwajaza mpya, anza kuwajaza mpya katika jina la Yesu. Ninaomba ujazo wako. In the name of Jesus. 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 Asante Yesu. Asante Kristo. Endelea. Endelea kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Jesus. Shikana mama mama. Shikana mama mama. In the name of Jesus. Anza kutabiri hizo vita kwa jina la Yesu. Anza kutabiri haya maneno. Anza kuyatabiri haya mambo. Anza kutabiri haya maneno. In the name of Jesus. Anza kuyatabiri. Anza kuyatabiri. Jesus. Ndakwambararia nĩ ũndũ wa wega waku, ũtugi na ũthingu waku. Mwathani wa ũguũragia we waragia. Jehova kuga nĩ ũgomanĩte na niĩ Mũthamaki. O ũrĩa ũgomanĩte na niĩ ũgũkanjĩra Ngai. Noguo ndahoya ũmũteithie, noguo ndahoya ũgitĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrigo yothe ya ngoro yake, cioho ciothe cia kuongoma, nĩndacikua kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nao mahoya marĩa ahoete, naguo wendo wa ngoro yake Ngai, Mwathani reke ambĩrĩrie kũgamũkĩra kũringana na mũigana wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na maroho mothe marĩa maumaga andũ a Ngai thutha, marĩa mangĩkorwo mamũbuatĩte Ngai, makamwagithia hinya, makamwagithia hinya. Na rĩu akorwo nĩ wagũcũthĩrĩirie we Ngai, we ũteithagia arĩa matarĩ hinya, ndagwĩtua mũteithia, ndagwĩtua mũrũme, ndagwĩtua mũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩraria na ngoro yake Ngai, aria na meciria make Mwathani, we ũtuĩkĩte rĩũrĩro rĩake na hinya wake, tondũ no ũmũigue Jehova Ngai. Rĩrĩa.
Gĩkĩ nĩgetha ngũgoce, mũtuthũrĩre gĩkĩ nĩgetha ngũgoce. Twamũringĩra kĩama gĩaku Ngai, mũigana wa tha ciaku ũgĩtũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũiga moko-inĩ maku Ngai, ta ũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie Ngai, noguo atakwamũkĩra, noguo atakwamũkĩra kuma tha-inĩ ciaku, kuma hinya-inĩ ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrango yake yanahingĩka, nĩndamĩhingũra rĩu. Njĩra cianahingĩka, ndauga ihingũke rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Weka ũguo Jehova Ngai, ngumo na ũgoci na gĩtĩo irogũcokerera we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, kwa jina la Yesu, huyu ni mama mwema Mfalme, kumbuka roho yake na mkumbuka mikononi yake. Bwana, mtazame Mungu wa Israeli, kumbuka hitaji la moyo wake, kumbuka uzito uliye moyoni mwake, uondoe kwa jina la Yesu. Fungua njia zake Bwana, mahali shetani amezifunga, inanena zikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Mfalme mwema na Baba yangu, namuinua mbele zako, ni kwa sababu unampenda, kwa sababu unamjua, kwa sababu wamjali. Na sasa Mfalme mwema na Mungu wangu, kila aina ya vikwazo, kila aina ya mitego Ibilisi amemtega naye, nasema kuanzia leo, iwe ni afya yake, iwe ni maisha yake, iwe ni mali ambayo umempatia, na izingira na moto wa Roho Mtakatifu. Na sasa ulinzi wako ukatembee pamoja na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Jehova Mungu ukae pamoja naye, ukamtende mema kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Thank you, Jesus. Baba, kwa jina la Yesu kama wewe Mungu unavyoniona, kama Bwana unavyosikia, kama Bwana unavyotazama, utunze Mungu wetu, utendee Mungu wetu, tazame Mungu wetu. Bwana, umempatia kazi na amesimama akitoa sadaka zake, amesimama akitoa fungu zake, na kila Bwana ametoa sadaka zake zikakumbushwa, pesa yake ikakumbushwa, mali yake ikakumbushwa. Na sasa Roho wa Mungu, kama vile anavyotamani, upanue ukapanue, mjengee nyumba, mpatie shamba, mpatie mahala papana, penye Jehova wakakuambie na Warabu kuanzia leo ninaweka mpaka kati yake na yeye, kwa jina la Yesu. Maadui wa imani, maadui wa maisha yake hawana uweza, hawana nguvu, hawana mamlaka kwa jina la Yesu. Naomba na namweka huru, namwombea baraka zako, namwombea kupenya ndani yako Kristo, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Mungu anasema uwe mwaminifu matoleo yako, uwe mwaminifu. Sasa Baba, kwa jina la Yesu, ninapotangaza mikononi mwako, ninaomba neema ya Roho Mtakatifu itembee pamoja na yeye, ukamsaidie Bwana Mungu wa Israeli, kama vile mlivyo mema, kama vile mlivyo mema, kama vile mlivyo Baba, umemkumbuka. Kuanzia leo naomba na maroho zote, pepo zote kwa jina la Yesu. Na wao Bwana ambao wameona wivu, wamekuja kinyume na kazi ya mikono yako, hiyo kazi ya kwamba amani, baraka na furaha yake itazidi kuimarisha, itazidi baraka zake, itakumbuka mali yake, itakumbuka msingi, tenda kama vile unavyotenda, na ukamfungulia mipaka, njia zake zikafunguka kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninalibariki kanisa lako. Wote ambao sikuweza kuwafikia, ninawekelea mikono yangu kwa imani. Ebu Bwana, ukawaguze, ukawainue, ukawabariki. Nena na wao Bwana, ukiwatenda mema. Ponya miili iliyo migonjwa, fufua biashara zinaokufa. Wewe roho ya umaskini na roho ya ufukara, roho ya kufanya familia zifilisike, ninakunyima nguvu, uweza na mamlaka katika jina la Yesu. Wale ambao wanaombea biashara, biashara zikafufuke, biashara zikabarikiwe, biashara zikainuliwe kwa jina la Yesu. Walio na wagonjwa mfalme, na walio wagonjwa kati yetu, inanena nguvu za uponyaji, na wagonjwa walio nyumbani wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Na sasa Roho wa Mungu, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuinua kwa maana wewe ni mtakatifu, tena wewe ni mwaminifu. Wale wote waliokuja hapa wakiwa na mahitaji, Bwana kutana na mahitaji yao. Gusa mfalme mwema hatua zao za imani, waongeze imani mpya ukiwatenda mema. Asante kwa vijana walioko hapa, asante kwa wasichana walio ndani ya nyumba hii, hata youth walio ndani ya nyumba hii. Naombea baraka na amani yako Bwana, wakakue katika imani Bwana, ukawashikilie na maisha yao, wasije wakadharauliwa, na uwaondolee aibu ya ujana wao kwa jina la Yesu Kristo. Wape imani mpya, wape kuendelea kupya, wape maono mapya kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa kanisa hili kwa jumla, wale ambao hawakufika na wale ambao wako mahala hapa, na waombea kukumbukwa na wewe, na waombea kubarikiwa na wewe. Asante kwa yale ambayo umetenda, asante kwa yale utayatenda. Kwa imani ninaomba, na ni kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.